Tunataka kuangalia kitabu cha Ruth chapter 1. Ruth, kitabu cha Ruth ambao tutaanzia. Kitabu cha Ruth ndiyo mahali tutaanza revival hii, the prophetic revival ambao tuko nayo katika jina la Yesu. Realize kwamba Mungu ni mwema, anatenda makuu. Shuhuda zenu, kuna juzi last time sijui tulikuwa hapa, kuna mtu ati niliprofesaia mambo ya nyumba, ni profesaia mwingine juu ya nyumba, alafu yeye akahook, anasema yeye alihook. Niliona alinitembelea mpaka kule. Mtu mwingine wenu hapa alitembea kutoka hapa akaenda mpaka huko, is it Ol Kalou ofisi ama Nakuru, one of the places, na akaja na picha. Bwana atukuzwe. Kumbe Mungu ni wa ajabu hapa hapa Taveta. Amen. Bwana atukuzwe sana. Kuna watoto wamesoma, watu wamefaulu. Nimekuwa Laikipia one month ago, tunaona lot of testimonies. Bwana atukuzwe sana. Na nikagundua kwamba neema hii sasa inasaidia. Tuko kwa Ruth. Nilikuwa nangojea ufungue ndio tuanze speed. Ruth chapter 1, tuanze verse 14. Inasemaje? Nataka nisome hii yenu ambayo mmeweka ili msema alikuja na Bible ya karau. Hii yenu. Ruth chapter 1 verse 14. At this they wept aloud again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye. But Ruth clung to her. Verse 15. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. Verse 16. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go. And where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Verse 17. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely, if even death separates you and me. Verse 18. When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped doing what? Urging her. Everlasting Father, we thank you for your word. We just open our spirits and our hearts, oh dear Lord. Holy Spirit, I am not the preacher, you are the preacher. These are your children, they are not mine. They have traveled, they have come from different areas and different places, just to hear not me, but to hear you. Holy Spirit, I surrender to you that you take charge, you lead, and speak to all of us, and do only what you alone you can do. Deliver your people. Give them direction. Let the Holy Spirit lead and guide. And Father, as usual, I promise to give you the glory, the honor, and praise. In Jesus' precious name we pray. And let the church say, amen. I want you to uweke maombi hii. Sema, my Father, in the name of Jesus. Sijasikia. Sema tena, oh Lord, in the name of Jesus, help me retain what is remaining. Nasema tena uweke moto kidogo, kama vile bishop anasemanga weka air. Sema tena, oh Lord, in the name of Jesus, help me retain what is remaining. Amen. And you can sit on the top of your enemy without apology. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Now, katika siku hii ya kwanza tunataka kuhandle, I like practical Christianity. Bwana atukuzwe sana. Kila wakati ninaposoma neno la Mungu, ninalia ya kwamba Mungu anazungumza na roho yetu. Na Mungu hutumia watu wa kawaida kueleza siri za kiroho. Mungu hutumia hali tu ya kawaida Kueleza siri za kiroho kwa wanadamu. I realize kwamba kuna watu wana masikio, lakini pia saa zingine kusikia ninaona inakuwa na shida. Watu pia wana macho, lakini nimerealize kwamba saa zingine pia kuona ni kama inakuwa na tatizo. Watu wanaweza keti katika kuwa present does not mean that you are present. Kwa maana kuna watu ambao pia tumerealize kwamba anaweza kaa katika ibada kama saa hii, ananitazama. Watu wanadhania kwamba ananitazama anasikiza, ilhali jamaa anapika nyumbani, anakaranga mdhokoi kabisa. Lakini unapofika ya kwamba unadhania ako church, kumbe anakaranga. Kuna mtu ambaye hako hapa, kumbe analilia mzee wake, analilia watoto wake, na unadhania ako kwa church. Kwa maana kuwa present does not mean that you are there. Bwana tukuzwe sana. So naomba unisikize. Naomba. Bwana atukuzwe. Ninajua ninyi ni Watanzania huku, mnasema twaomba. Hata kwaya hii nimeona ni ya Tanzania, sio huko kwetu. Mmebarikiwa. Bwana atukuzwe sana. Nao Mungu nisaidie kuhifadhi kile ambacho kimebaki. Neno mahali tunasoma hapa, tunaona ni kama story, wengine wanachukua ni hadithi ambao tunasoma juu ya mzee huyu ambao maandiko inamtaja jina, anaitwa Elimelech. Elimelech akawa Myahudi ambaye amezaliwa kule Bethlehem, Yuda. Elimelech huyu akawa ameoa mke ambaye anaitwa Naomi, alioa Naomi. Alafu huyu jamaa huyu Elimelech, kile ambacho tuwatambua ya kwamba akiwa kule Bethlehem Yuda, Elimelech hakuwa mtu mvivu. Huyu Elimelech akawa ni extension farmer, yule mkulima biashara wa siku hizi, agrobusiness, ambaye yeye akawa anafanya biashara ya ngano, ako na wafanyikazi, ako na wakulima kadhaa, ako na punda ya kufanya kazi, ameajiri watu kadhaa. Unapoelewa ya kwamba ujue ya kwamba akawa na a kinsman ambaye maandiko inamtaja ya kwamba anaitwa nani? Boaz, ambaye yeye pia akawa anafanya kazi the same. Wako katika maeka na eka ya kilimo cha ngano ambacho wanakifanya wakati huo kule kule Bethlehem Yuda. Neno katika mawazo yale ambayo yanatokea kwamba mkulima huyu kama ilivyo mkulima yeyote ambaye analima, anafanya kilimo biashara, akafika mahali akatazama ya kwamba alipoweka mimea katika shamba lake la ngano, mvua ikakatika. Na wakati mvua imekatika, akaangalia yeye sio wale ambao wanalima ili wakule, yeye anafanya kilimo biashara, kwa maana hapo ndio anajistiri, ana wafanyikazi kadhaa, ako na stores ya kuweka vyakula vya kila aina, ako na connections zake za kuuza mazao yake yanayotoka katika shamba. Sasa hali ya anga ikawa ya kwamba imekuwa tatizo. Elimelech katika mawazo yake akafikiria ya kwamba na yeye aweze kuhifadhi ile biashara yake. Kwa namna gani? Akaamua kwenda katika maeneo ya Moab. Akaamua kuteremuka mpaka maeneo ya Loitoktok. Akaenda pale akakomboa shamba ili aendeleze kilimo chake.
Now, mtu kama huyu anapoenda Loitoktok, wale ambao wanaendanga Loitoktok kuweka nyanya, kulima vitunguu, kuweka mnaita naye nini? Bananas. Hawa watu na mahindi, hawa watu hawaji na 2,000. Hawa wakulima wa aina ya hawa ni watu ambao wanabeba. Na sasa huyu ambaye anaitwa Elimelech anapotoka Bethlehem Yuda, akawa naye amebeba sawa sawa, ameenda kule Moab. Na unapoenda pale hana shamba, anaenda kukomboa shamba. Wanapotoka Bethlehem, ni vyema kuelewa ya kwamba akawa na vijana ambao amewazaa. Mmoja anaitwa Malon, mwingine anaitwa Kilion. Wanapotoka katika kitabu cha Ruth chapter 1 from verse 1 to 3, hakuna mahali inatajwa ya kwamba Elimelech alibeba vijana wagonjwa akienda nao kule Moab. Kwa maana ninajua ya kwamba hata wewe saa hii kama unataka kuenda kufanya kazi vyema ya biashara kule Loitoktok, utatubebea mama ambayo ni mgonjwa, ya kwamba sasa ninaenda biashara na tafadhali mama, vile hii kifua ya chako kinalia, wacha tuende tu pamoja. Huwezi ukabeba a bedridden person unaenda nayo katika biashara kule. Au akina Malon. Na pia nataka niwaeleze watu wa Mungu ya kwamba ikiwa Malon alikuwa mgonjwa sana, ambaye anakuwa mtu mahututi ama mtu ambaye ako na shida haswa, angeoa namna gani? Kwa maana huwezi ukampatia mtu ambaye anakufa mke wa kuoa. Hawa wote hao wawili ambao walioa, Orpa pamoja na Ruth, vijana hao walikuwa na afya. Baba yao ambaye anaitwa Elimelech naye akawa na afya, akawa na pesa, akawa na uwezo, wakaenda pale kuishi. Na neno linasema ya kwamba walikuwa wanaenda pale kusojourn, yani walikuwa wanaenda kwa muda, hawakuwa wanaenda kustiri huko kwa miaka kadhaa, walikuwa wanaenda kuhifadhi biashara zao. Na wanapofanya kazi hapo, wakafanya kazi kwa muda kiasi, neno la Mungu linasema ya kwamba hawa tunajua ni Wayahudi, na tunajua ya kwamba sheria ya Kiyahudi haikuruhusu watu wa Moab waweze kuchangamana ama kuolewa pamoja na Wayahudi. Sasa huyu Elimelech na huyu ambaye anaitwa Naomi, inakaa ni watu ambao mtazamo wao walikuwa tofauti, waka accept hawa wasichana wa Moab wapate kuolewa kule kwao. Nataka ufuate hii. Wanapoendelea kuestablish ile biashara yao, kuisimamisha na kuifanya inawiri kule Moab, neno la Mungu inatupatia a very sad story ya kwamba Elimelech akafariki. Neno hatuambii ya kwamba akagonjeka, neno linasema ya kwamba Elimelech akafariki. Bwana atukuzwe sana. Ambayo inaonyesha ya kwamba this was a sudden death. Huyu jamaa akakufa tu mara ghafla. Nao wakamzika kule Moab. Inakaa because of this death ikaleta some issues katika hii jamii. Hao vijana nao in one way or the other, after 10 years kila moja akaanza kugonjeka, naye akafariki. Malo pia akagonjeka, naye akafariki. So ninaangalia wale watu ambao wakati Elimelech akitoka Bethlehem Yuda ya aende Moab, walikuwa 4 in number. Wale waliotoka Bethlehem Yuda walikuwa wanne: Elimelech, Naomi, Malon and Kilion. They were 4 in number. Wanapofika hapa Moab, tunajua ya kwamba huyu ambaye anaitwa Elimelech amefariki, Malon akafariki, Kilion yule akafariki. Sasa yule aliyetoka Bethlehem akaja Moab, The four of them, imebaki mtu moja. Are you following here? Now, anapobaki hapo mtu mmoja, sasa amebaki peke yake, alafu kuna jambo ambalo linatokea kwamba these two boys, they married for 10 years. Lakini jambo ambalo linanishangaza ya kwamba hakuna hata moja alikuwa na mtoto. Are you following here? Baada ya hapo ikawa huyu mama anapoangalia sasa ile biashara ambao walikuwa wafanye pale, sasa the hope is gone. Yule aliyekuwa afanye biashara amezikwa. Yeye hakuwa anafanya biashara, yeye alikuwa anafuata maono ya mzee. Sasa mwenye maono amefariki. Watoto ambao wangeendeleza ile biashara pia wamefariki. Sasa yeye akawa anafikiria nini naweza fanya. Maandiko inaeleza ya kwamba akaamua kurudi kule Bethlehem Yuda ili arudi kwa watu wao. So wakati ambapo anapeana news ya kurudi, akawa anatazama hawa, anaelewa mahali anaenda, anajua the culture ya kwamba kule akienda kule Bethlehem Yuda, hawa Wayahudi hawatapokea hawa wasichana, kwa maana wao ni wa Moabu, ilhali Wayahudi hawa hawatawakubali kama vile yeye Naomi ameweza kuwakubali. Sasa ikafika mahali akawaambia kwamba nataka ninyi nyote, kwa maana ninapenda your future, ninapenda nikawaone katika kesho iliyo bora, kesho iliyo mzuri. Jamani, ninaugua katika moyo wangu. Nilikuja hapa tukiwa tumejaza, lakini sasa niko tupu. What will I do? Sasa ninawaomba hivi, endeni, rudini huko makwenu, mujitafutie watu ambao watawaoa, mujijengee boma zenu, na Mungu awe pamoja nanyi. Na wote wakaanza kulia, wakaanza kulia, wakalia, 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 na kisha wakasema la hasha, hatutakuacha. Wakasogea tena katika kusogea. Alafu kuna jambo ambalo huyu mama Naomi akasema ya kwamba sasa niangalilieni nyinyi, ya kwamba hata saa hii na umri ambao niko nayo saa hii, hata kama ingekuwa ya kwamba niolewe, hata kama ningekuwa ya kwamba nitaolewa mimi, hata kama kuna hope ya kuolewa, sasa naweza pata vijana kweli? Na hata kama niseme ya kwamba basi nimepata kijana, sasa ninyi na umri mlio ndani yake saa hii, mutangojea huyu kijana mpaka afike ya kwamba afike wa umri wa kuwaoa? Tafadhali, nina uchungu sana, kwa maana najua ya kwamba mahali kule Wayahudi hawatawapokea, lakini yeye ndiye aliwapokea, na sasa anajua mahali kule hawatapokelewa. Maandiko inasema ya kwamba Orpa aliposikia mambo haya akabusu mother in law, alafu baada ya hapo akaenda zake. Neno la Mungu linasema ya kwamba akamwambia Ruth ya kwamba we tazama, look back, mwenzako ndio huyu anarudi kwa miungu wa kwao, watu wa kwao, jamii wa kwao, si hata wewe pia umfuate uweze kwenda pamoja na yeye. Ruth akamwangalia Orpa akienda, akatazama Naomi, akamwambia Naomi, hapana, mimi sikuachi. Mahali utaenda nami nitaenda pale. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, jamii yenu atakuwa jamii yangu, na mahali utafariki na kuzikwa, hapo nami pia hapo ndipo nitafariki na hapo ndipo nitazikwa. Na maandiko inaeleza ya kwamba alipomsukumia sana, akaona ya kwamba yeye ako determined, akaachana naye, wakabaki pamoja wakiendelea pamoja.
Pamoja. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe sana. Nataka nizungumze na mtu ya kwamba katika maisha haya, liwe liwalo mama, huwa kuna kitu kinasalia. Iwe biashara yako inakaa katika njia yote, hakuna siku Mungu ataruhusu kila kitu kikaenda kikaharibika. Kile huwa inafanyika ya kwamba anakubakishia kitu. Kideri, ugonjwa wa kuku inaweza ingia kwa nyumba ikafagia kuku wote wakaenda, lakini kuna kamoja kanabakianga hata jicho imepotea. Zingine hata ugonjwa imemchapa mpaka miguu imeenda kando, lakini hata we unaiangalia kweli, unasema hata hao wanono wangekufa, kwa nini haka kamebaki? We mwenyewe amepoteza macho, anaangalia na upande moja, lakini haka maana anaangalia na pande moja ndio kamebaki. Unaweza kaya kwamba uko na lot of goats, magonjwa yakaja ama wezi wakakuja pale wakavamia boma, wakabomoa ile mahali ambapo mnaweka mbuzi, akachukua mbuzi wale wazuri, alafu ukiangalia kale kamenona, kale kamekonda, kale ambako hakuwangi, hako ndio kumebakishiwa. Sasa unasema ya kwamba hawezi, si hata wangebeba mpaka huyu badala ya kuiacha. Kile ambacho kuna fundisho ambalo Mungu anafundisha watu, and I pray, I am not preaching, I'm prophesying. I am not preaching to somebody here, I am prophesying. I am not here to give you a good preaching. Mimi nimekuja hapa nikatabiria mtu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba watu wa Mungu, maisha yako hata iwe namna gani, Mungu ubakisha Ruth. Watu wanaweza hama kanisa, wale wako walikuwa wanatoa sadaka kubwa, watu ambao walikuwa wanasimama na ujenzi, wale ambao walikuwa wanasonga mbele, alafu unaachiwa wengine hapo ambao wanafagia choo, wanakaa hapo. Hawa ndio wamebaki hapo church, wanasema sisi hatuendi, tuko nawe mtu wa Mungu. Sasa hapa kuna masalia ambao wamebaki, hawana mali, hawana fedha, hawana nini, lakini hawa ndio wamesalia. Wale uliowaajiri katika kazi yako, walimu wale wazuri wa maths, wale wa science, wale wa social studies, wale wa CRE, wale wa Islamic si nini, wameelewana wakahama, wakaachia walimu wengine ambao hata anasahau subject, anasahau mambo, lakini yeye ndiye amebaki. Wale ambao wamekuwa pale wameenda, sasa hako ndiye kamebaki. Now I am prophesying and speaking to somebody here. How do you handle kile ambacho kimesalia? How do you handle kile ambacho kimesalia? Wale ambao mume civil servants, kuna ile ambayo umewekwa pale, SHA imekata, affordable imekata pale, na ukikumbuka ya kwamba uko na ile loan ya sacco nayo imekata yake, ile ya chama ya walimu imekata yake, alafu kila macho inakuta ya kwamba unaangalia kile kimesalia, payslip imefika pale, alafu unaiangalia pale unasema ya kwamba hey, sasa ni hii tu. Yani sasa si unajua mwezi ikifika 5,261. Sasa hapo ndio watoto wasome, maisha iende, chakula kiwe. Yani kile ambacho ninawaambia katika mambo yote ya kwamba huwa kuna kile kinabaki, kuna kile ambacho kinabaki. Narudia tena ya kwamba kuna kile ambacho huwa Kinabaki. Katika kitabu cha Job chapter 1 tunaangalia mambo kadhaa ambayo tunaona neno la Bwana linatueleza ya kwamba Job alikuwa na wafanyikazi wengi sana, wa ngamia, ya punda, kondoo, ng'ombe, wale wakulima ambao walikuwa wanaangalia oxen ambao walikuwa pale. Maandiko inasema ya kwamba wale ambao walikuwa wanasalia ni wale ambao wanakuja kupatia watu habari. In other words, ya kwamba katika maisha haya pia Mungu huwa anabakisha wengine. Kuna mtu ambaye anabaki. Na ninataka niwaambie katika jina la Yesu Kristo ya kwamba you are a candidate ya kubaki. Kuna mtu hajasikia. Ninasema ya kwamba wakati watu wanakufa kwa hii ajali, wewe unabaki unashuhudia matendo ya Mungu katika maisha yako. Mahali watu wanakaa, mambo yanatokea ya ajabu ya ajabu, wewe ni mtu wa kubaki ya kupatianga watu habari. Nilikuwa kwa hiyo gari, lakini ni nani? Niseme ni Mungu tu, ni Mungu tu. Imagine hata mimi nilikuwa hapo ndani, lakini mimi ndio hapa ninaishi. There must be somebody ambao lazima asalie. Tulikuwa tunajenga nyumba ikaporomokia pale, mara nikasikia sauti, na mimi ndio huyu, hata sielewi nilianguka namna gani nje, lakini mimi ndio hapa ninawaambia kile kilitokea. In other words, ya kwamba lazima iwe kuna mtu ambaye anabaki. Not everybody must die. Anaweza akachukua yule ambaye alikuwa kiongozi ama leader katika familia, lakini amekuachia watoto. Kuna watoto ambao uko nao pale. Anaweza chukua ndugu yako yule alikuwa anasaidia jamii, lakini unapoangalia vyema kuna ndugu yenu mwingine hata kama hana maono anatembea. Huyo ambaye amebaki, yule ambaye amesalia, yule ambao Mungu amewacha. Neno la Bwana linasema ya kwamba watoto hawa wote 10, vijana 7 wa Ayubu na wasichana 3, wakawa katika celebration ya birthday ya their brother. Na upepo usioeleweka ikapiga pembe zote nne ya nyumba, ikawaangukia wote, a calamity. Na maandiko inasema ya kwamba all of them died, na mama yao akabaki. Halo? Na huyu mama aliyebaki, elewa ya kwamba wakati walikuja, wakati huyu mzee amegonjeka, shida ya Ayubu wakati ambao sasa amegonjeka mwili pia, huyu mama alimwambia kwamba si wewe kufuru Mungu angalau kufe. Yeye akasemaje? We mwanamke mpumbavu, kama Mungu amekupatia kilicho, amekuwa anakupatia mambo mazuri, si pia unatarajia mambo mabaya pia kutoka kwa Mungu? Sasa in other words, I'm telling you, angalia huyo mama ambaye amebaki. Huyo hata kuna wengine ambao wangesema hapa saa hii, si angekufa na hao watoto ili upate gari mpya. Mbona huyo huyo ambaye ana tabia ako na hiyo kasumba, yeye Mungu anamwacha na akabaki na watoto wote wakaenda, na yeye akabaki. Nataka niwaambie kuna a principle. Yale ambayo nayazungumzia saa hii ni kanuni ya mambo ya kiroho. There are principles. Kanuni ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa wazungu, inafanya kazi kwa Waafrika, itafanya kazi kwa Wakikuyu, itafanya kwa Waluo, inafanya kwa Wakamba, inafanya kwa watu wote. Ni kanuni ambayo inafanya kazi kila mahali, kwa wale ambao wameokoka na wasiookoka, ya kwamba there are principles ambazo Mungu hutumia kubakisha.
Anabakisha kitu, anabakisha mnyama, anabakisha kuku, anabakisha kondoo. Now, can I talk to somebody here? Hawa kuku ambao wanaachwanga za kideri, jisho inawezekana imepotea, lakini ukiangalia mayai, amelalia mayai yote, mayai yote. Vifaranga ikitoka, inatoka all of them 10. Sasa we unaangalia jicho ndio inaangalia kando kando, lakini unaangalia watoto. Kile ambacho Mungu anaangalia, anaangalia, anakusomesha kitu. Don't despise kile ambacho kimebaki. Mungu uangalia mpaka mahali unaenda. Hakuna mtu ambaye Mungu huchukua kila kitu to an extent ya kwamba hakuachii kitu. Kwa maana najua ya kwamba your life must continue. That is why biashara, kazi umefutwa, lakini amekuachia afya. Kazi imeenda, lakini amekuachia afya. Kazi imeenda, lakini kuna nyumba pale Kishushe kule juu Taitani ambao unaweza enda pale ukaweka kichwa ya kwamba ukaanza maisha tena. Unarealize kwamba ile loan imekuwa loan mbaya, lakini katika yote kuna 11,000 ambaye huwa inabaki. Ndio haitoshi gharama zote za maisha yako, lakini kuna kitu to sustain you ambao Mungu amebakisha. Are you following here? Katika 2 Samuel chapter 9 maandiko inasema ya kwamba ikafika mahali David under anointing akaenda pale akasema ya kwamba, akauliza ya kwamba niambieni ninyi, is there mtu yeyote ambaye amebaki katika nyumba ya Saul kwa sababu ya Yonathani, ili niweze kumfanyia nini? Niweze nikamuonea huruma. Is there anybody remaining? Mara wakaona Ziba ambaye alikuwa anafanyia nani? Saul kazi. Wakamwambia, bahati mfalme, Ziba yuko hapa. Ziba akaja akainama mbele ya mfalme akasema, sir, I am here at your own disposal. Aka unaitwa nini? Ziba. Ziba, niambie, katika nyumba ya Saul, jamii yake, je, kuna yeyote ambaye amebaki ambaye naweza nikamuonea huruma? Ziba akatazama akasema, la hasha, yule ambaye amebaki ni mmoja tu ambaye anaitwa Mephibosheth. But, sema but, yeye ni kiwete katika miguu yake yote miwili. Unaona wale ambao wanasalia? Yeye, wale wengine wote katika nyumba ya Saul na Jonathan wote wakaenda, lakini kila ambacho kiko ya kwamba umebakishiwa. I want to prophesy over somebody here by the grace of God. Kama yeyote ya maana katika maisha yako aliondoka, I want to tell you ya kwamba wale wamebaki, wale wamesalia, watoto wale wamebaki, inawezekana ya kwamba Bwana alikutupa. I want to tell you by the grace of God, you can be Mephibosheth, lakini utaketi na mfalme na utakula na mfalme katika jina la Yesu Kristo. Are you following here? Are you following here? So long as umesalia, kama umebaki, kama kuna kitu kimebaki, kama ulisalia, there is a future for you. There is a hope for you. There is a hope for you. Mtu wa Taveta, kama kuna kitu kimebaki, kama kuna watoto unaweza ona na macho, hey, shangilia Jehova na makofi. Haleluya, haleluya. Hata kama nyumba ya mama yako mumebaki wawili, mulikuwa saba, celebrate the Lord, kwa maana wewe una sababu. Kama mmebaki tano, celebrate the Lord. Kama mmebaki wangapi, celebrate the Lord. Hello? Hello? Can I talk to somebody here? Can I talk to somebody here?
Halo, Bwana atukuzwe sana. Shembremonte ligra hot kamanante. Yani sema Bwana Yesu, ninashukuru kuna kile kimebaki katika maisha yangu. Now, nataka kama uko na Bible, fungua Mhubiri 9 mstari wake wa 4. Ecclesiastes chapter what? Chapter 9 and verse number 4. Ikiwa Bible hiyo ni yako ama ni ya jirani ni sawa, fungua. Uangalie pale. Lebrekushke menonte ligra hushkata mayente ligra hushka pedaya. Alo, Bwana tukuzwe sana. Anyone who is among the living. Kuna nini? Kuna nini mtu wa Mungu? Kuna nini? Anyone who is among the living has hope. A live dog is better than a dead what? Bwana tukuzwe. Halo, Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe. Bado unapumua? Wewe unaishi? Unaishi wewe? Watoto wanaishi? Watoto wanaishi? Watoto wanaishi? Unaweza wasalimia? Unaweza kula na wao? Unaweza wapikia mudhokoi? Unaweza wapikia chapati? Hallelujah. Hello? There is hope for you. I say there is hope for you. There is hope for you. Na wale wote ambao waliachwa wakawatupa, I want to tell you ya kwamba a dead lion sio bora ya I can be a dog. Ni kweli walikuona kama umbwa, ulionekana kama umbwa, hufai. Wengine wachungaji wao walitoroka, waliona ya kwamba wewe ni kama umbwa, lakini nakutangazia leo, they can see you kama vile nini? Umbwa. Lakini nataka nikwambia kwamba heri umbwa aliye hai kuliko nini? Simba aliyefariki. Bwana tukuzwe sana. Bwana tukuzwe sana. You are more than a lion. You are more than a dead lion. You are better than a dead lion. And keep living. Time is a factor. Time will tell. I say time will. Overtaking is allowed in this life. Inawezekana ya kwamba uko nyuma, lakini one thing that I know, hello, Ruth alikuwa wale wako nyuma, watu wanavuna, anafuata nyuma. Hata yule ako nyuma, kikapu chake kilijaa. Hata yule ambaye alikuwa nyuma, kikapu chake kilijaa. Yule aliyekuwa nyuma, kikapu chake kitajaa. I prophesy, inaonekana uko nyuma, kikapu chako kitajaa. Kikapu chako nacho kitazaa. Haleluya! Haleluya! Kikapu itajaa. Nasema kikapu inajaa. Natangaza kikapu chako kitazaa. Sema yes. Alo, Bwana tukuzwe sana. Bwana tukuzwe. Kile wameachieve, hata we utaachieve. Kile wamefanya, we pia utafanya. Mahali wamefika, we pia utafika. Kile wamejenga, na we pia utajenga. Kile wamefika, na we pia utafika. Mahali wamekanyaga, na we pia utakanyaga. Haleluya. You can be lame, lakini nakwambia utakaa na mfalme kwa meza. Unawezekano wewe ni Mephibosheth. Wanaweza kukudharau Taveta hii kama Mephibosheth, kama Mephibosheth. So long as Mephibosheth yuko hai, kuna tumaini. Nasema kuna tumaini. Natangaza kuna tumaini. Natangaza kuna tumaini katika jina la Yesu. Nilisema leo nimekuja kutabiri katika jina la Yesu. I am not preaching, I am prophesying. Chochote ambacho kimebaki, kama kuna kitu kimebaki, ndugu yangu, dada yangu, kama kuna kitu kimebaki, ikiwa kuna kitu kimebaki, kama kuna biashara imebaki, 5,000 imebaki, 6,000 ndio mshahara, yale ambayo yamebaki, I prophesy na macho iliyo wazi katika jina la Yesu, my God atatumia kile ambacho kimebaki. Halo?
Ayubu hakuoa mke mwingine, ni yule yule aliyebaki. Huyo ndiye alizaa watoto wengine 7 vijana na wasichana wangapi? Watatu. Kezia, Keren Apuch na nani tena? Si Jemima. Alo? Bwana atukuzwe. The same same woman ndio Mungu alimpatia watoto hao wengine tena baadaye. Now, are you ready for this? Kwa maana tunaweka msingi yenu ili pia mjue neno. Katika 2 Kings chapter 6 from verse 1. Neno la Bwana linaeleza ya kwamba kuna, unajua Eliya alikuwa na wanafunzi kadhaa ya wanabii. Alikuwa na shule ya theolojia ambao anasomesha watu mambo ya prophecy na mambo ya Bible. Moja ilikuwa Gilgal, ingine iko Jericho. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Now, ingine ilikuwa Hebron. Hata wakati ambapo Elijah anataka kuenda, alitembea na Elisha katika kila shule na akatazama hawa watoto wa watu vijana hawa. Neno la Bwana linasema ya kwamba Elisha was a good person. Wakati Eliya amemwachia huduma, huduma chini yake pale Yeriko ikaongezeka sana mpaka mahali hawa watu wanakaa ikawa ni kidogo. We ukiachiwa biashara, badala iendelee imeenda. Shindwe hiyo roho chafu. Umeachiwa fellowship, fellowship umemaliza na siku 2. Umeachiwa kundi la praise team, hiyo unamaliza na 1 week. Huyu sasa ameachiwa, baadaye ikaongezeka. Sasa wakiwa pale wanasema ya kwamba sasa tutafinyana ya nini? Na kuna mti imejaa pale kando kando ya mto wa Jordan, si tuende tukakate miti. Sasa hao wengine wote wakapata shoka ambayo inakaa, walikuwa na shoka yao. Alafu kuna jamaa moja, yeye akaenda kwa jirani, akamwambia jirani, nipatie shoka nitakuregeshia. Jirani akampatia. Na yeye, na unajua sometimes hizi vitu vya kuombwa ninaangalianga saa zingine pia. Kuna miaka wa ndugu walikuwa wanaendanga wanaombanga wakitaka kwenda udhoni, yani kwa hii mambo ya kulipa mahari. Sasa unaomba suit ambayo inafaa. Sasa yule ndugu ameenda udhoni na ameomba hii suti ya wenzake. Na mara wakati wameenda, hawa watu wakaweka dance. Na huyu jamaa kaka dance, kaka dance. Mara akasikia trrr, kumbe ile nguo yote ya wenyewe imeendea mahali. So unarealize kwamba hii sasa nguo ilikuwa imeombwa na hapa imeraruka. Are you following here? Sasa huyu mtu naye maandiko inasema ya kwamba I don't know why chochote ambacho watu wanapewa ndio inakuanga na shida. Sasa hapa neno pia linatuambia kwamba huyu jamaa katika shoka hii aliyokuwa nalo, shoka ya hao wengine haikuwa na shida. Na huyu ameenda pale akagonga, he, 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 zinaanguka tu. Huyu naye anagonga yake, he. Akienda hivi akagundua kichwa cha shoka ndio hiyo inaenda mpaka ndani ya maji. Na wakati huo Jordan imejaa. Sasa katika mikono yake anabaki na ile miti. Miti ndio imebaki katika mikono. Na unataka niwaambie kwamba mti bila shoka haiwezi ikafanya kazi. Lakini ile shoka naye ni ukumbusho kwa yule aliyekwanga na shoka ya kwamba katika mikono yake kuna fimbo ambayo inamkumbusha yeye ya kwamba alikuanga na nini? Na shoka.
Kama kuna wengine hapa ambao unaweza enda mahali ulikuanga na shoka. Kuna siku moja, kuna ndugu moja akawa tunatembea naye, akaniambia, "Prophet, tunataka tutembee mahali uende pale." Alafu tukafika mahali, akaniambia, nikaona nalia, akasema ya kwamba mimi siwezi nikapita hapo prophet, tugeukie njia hii ingine. Nikamuuliza kwa nini? Nikiangalia hilo jengo inanikumbushanga mambo ya zamani, ile duka nilikuwa nalo, sasa ninaona iko na Msomali. Kila wakati nikipitia pale inaniregesha miaka ya zamani. Wengine mkitaka kuingia kwa matatu inakukumbusha matatu ulikuanga nayo ya kwenda Voi. Zingine inawakumbusha ile lori ambayo baba yako alikuanga nazo, sasa hakuna. Zingine unaweza tembea pale unakumbuka ile plot ambayo ilikuanga yenu, sasa imejengwa na mtu mwingine. Yaani ukitembea pale unatazama, unatazama, unaangalia, kwa maana kila wakati kuna kafimbo ambayo inakukumbusha. Na pia at the same time, wakati Elisha alikuwa anataka shoka, si angeita hao wanaume waambie nani anaweza kama chuma imeanguka kwa maji na ninyi ni wanaume kadhaa ama wadada na wandugu, si utatengeneza skirt uingie kwa maji, na yule mwingine naye atengeneze nini, longi yake aingie kwa maji, muanze kufanya nini? Kutafuta kichwa cha shoka. Kwa maana Mungu hakutaka manual work, kwa maana miti ndiye ilibaki katika mikono yake. Mungu naye akatumia mti kufanya shoka ipate kulea. In other words, kuna kile ambacho inawaambia watu wa Taveta leo, hicho hicho kimebaki ndiye Mungu anaenda kuitumia kuregesha shoka katika mikono yako. Hiyo biashara, ile pesa ambayo imebaki, hako kakuku kamoja kamebaki, kale kakondoo kamebaki, hiyo kashamba kadogo kamebaki. Mahali badala ya eka 5 ulikuwa unalima, sasa unalima eka 1. Mungu anaenda kutumia hiyo eka 1. Don't despise kile ambacho kimebaki. Ni bora, ni bora. I say again, ni bora, ni bora. Na narudia, ni bora nini? Umbwa aliye hai kuliko nini? Simba aliyekufa. Are you following here? Anaenda kutumia nini? Kile ambacho kimebaki. Kile ambacho inagundua kwa church sahi. Wengi wetu tumehubiriwa injili ambayo inawachanganya watu mpaka wanafika mahali wanakuwa na mystical miracles ya kwamba divine helper, my helper, locate me, my helper, locate me. Sasa wako kwa church, my helper, locate me. Ana imagine kuna a helper ambao anakuja na ndege, anashuka pale, helper, helper ndio huyo anakuja, helper. Wengine wanateza, wanangojea helper, wanangojea helper kutoka wapi? Wanangojea helper kutoka wapi? Nataka niwaambie katika jina la Yesu Kristo, elewa kuna mti. Halo? The last time niliangalia Ecclesiastes chapter 1 verse 15, inaeleza, inasema kitu ya part B, inasema ya kwamba what is lacking cannot be numbered. Kile ambacho hakiko haiwezi ikahesabika. Mungu katika kile ambacho inawaambia watu wa Mungu, watu wa Taveta, nisikieni. Hicho hicho unakidharau hicho ndicho Mungu anaitumia katika kubariki maisha yako. Are you following here? Kuna kasana kingine tulikuwa naye church. Alianza kusoma kwetu akiwa primary, akaenda day school.
Siku moja katika one of our meetings kama revival hii, nikamlocate hapo, nikamwambia, wewe usiende hiyo mambo ya college mingi hii mnaenda, wewe fanya hivi, tumia catwalk. Yaani yeye ni wale wasichana ambao wamejaliwa wana sura, nakwambia ile sura. Sasa mimi nikamprofesa hii ya kwamba tumia catwalk, jua kufanya catwalk. Na hiyo catwalk yake akawa Mrs. Ol Kalou. Siku ingine akawa Mrs. Nyandarua. Kuna siku ingine akaenda akagombea ile ya hiyo ya juu, hakuwa number 1. Lakini from there akaanza kuwekwa katika kusimamia zile watu wajiga, wale wasijui nini. So recently kuna siku tulikuwa pale, nilikuwa na church, na siku hiyo wamama ndio walikuwa wanahubiri. So mama yake akawa mama yake ndio anahubiri na Kikuyu, inainterpretiwa na hii unaita Kiswahili. Sasa huyu tumeketi pale. Baada ya hapo the same catwalk girl kakaja pale akasema, Prophet, nataka kwenda majuu. Nadhani nataka kwenda Germany. Nikamuuliza, kwani unajua Germany wewe? Akaniambia, ninajua tu hii ya kuomba maji. Wewe prophesy something. Na mimi nikanyosha mkono hivi nikasema, na uende katika jina la Yesu. 2 weeks ago, 2 weeks ago ananipigia simu, ananiambia, Prophet, ile mambo ya Germany imefaulu. Hata ninaenda airport saa hii. Halo? Na nikishafika huko nitakupigia. Sasa kesho yake akanipigia ya kwamba nishafika Germany, hata picha zake nimeona pale. Ako Germany, amepata kazi ya hoteli ambao sasa anafanya huko Germany. The same same catwalk ambayo alikuwa nalo. Kile inawezekana ya kwamba maths hakupata A, kemia hakupata A, lakini Mungu alimwachia catwalk. Kuna kile ambacho aliwe halo halo, na ninakwambia akipaka hii hata wewe utakubali. Sio kadogo huyo, ni wakarau, sio mchezo huyo. Na kwa huyo anamjua. Akipaka sura yenyewe, sura Mungu alimpatia. Yellow yellow, miji miji. Kule niligundua sasa sio siku hizi ni miji miji, sio ile ingine ambayo mlikuwa kashungua. Kashungua siku hizi wanaita miji miji. Halo. Halo, kule tunaitanga miji miji. Mambo ya kashungua tuliacha. Halo, Bwana atukuzwe. Hello, Bwana atukuzwe. Sasa tumerealize kwamba hata kuna watu ambao sometimes ninaangalia, wewe Mungu amekusaidia. Na yeye sura hiyo yake hakutumia kwa umalaya. Yeye akatumia sura yake katika njia ambayo inafaa. Are you following here? Kuna ndio tunazungumzia mambo ya kwamba Mungu nisaidie, ni ombi ambalo ninaomba siku ya leo. Oh Lord, help me. Help me retain that which is remaining. Kwa maana kile ambacho kimesalia, kile ambacho kimesalia, kile ambacho kimebaki, pale ambapo kimebaki, there must be something ambayo Mungu ameniacha nayo. Watu wanaweza kunidharau na kwamba mimi ni umbwa kwao. Yes, I can be. Halo, Bwana tukuzwe sana. Lakini kuna kile Mungu ananiachia. Watu wanaweza kuniona sifai, lakini kuna kile ambacho kimebaki. Watu wanaweza ona ya kwamba wewe ni bure kabisa, lakini there is something your God amekuacha nayo. Halo, Bwana tukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu nipungie mkono, Bwana atukuzwe. Kuna wale ambao Mungu amekuachia, Mungu amekubakisha kitu. Halo, Bwana atukuzwe sana. One day nikiwa Wundanyi, hapa Wundanyi, kuna siku moja wakati nimeanza church hapa Wundanyi, tunaendelea na ibada. One day nikiwa kwa church, nikaanza kuona wapendwa wanakuja, Pastor, ninaomba uniombee, nimepata transfer, ninaenda. Anaenda. Kesho kuna askari mwingine transfer ameenda. Mwingine tulikuwa na mtu mmoja alikuwa na Peugeot, alikuwa anatoka Meru. Yeye naye ameniambia, Pastor, ninaenda. Sasa naye akaenda. Wale wengine wale, mwingine tulikuwa na haya alikuwa anaitwa Mulei, yule ambao Mungu alinitumia.
Bwana atukuzwe. Mtoto wake hakuwa anazungumza. Now nikamuombea, akafunguka mdomo, akaanza kuzungumza Kikamba fluent. Ikaleta Wakamba wa kwanza wa kanisa letu la Wundanyi, ililetwa na hiyo ushuhuda huo ndio iliwalete. Now baada ya hapo yeye pia ameenda, so nikabaki, I was so discouraged kwa church, so discouraged. Nimeangalia hawa watu walinisaidia kulipa hall, wamesimama na mimi, hawa wameenda. So that Sunday nilikuwa napanga ndani yangu na Sofia niwe pale, nikienda ni kama nitafunga hii kanisa. So siku hiyo nikaenda pale, nikaona watoto walikuwa wa mwanasiasa mwingine mshupavu wa Wundanyi, akaja pale, wakaja pale church, wakaanza pale, wakaanza kupanguza viti, wanapanguza viti. Hai, sasa nilipoona nikasema ya kwamba hata kama hao wameenda, lakini hao watoto ambao nimeachiwa hawa, for the sake of them nitaendelea na injili. Are you following here? Now nikaweka keyboard. Wakati huo Sofia ndiye alikuwa anagonga gonga hiyo keyboard, anagonga anagonga hapo, mara kukaingia wenda wazimu wanne, four wenda wazimu wanne, moja kwa kona, mwingine kona pale, mwingine kona hii na mwingine kona hii. Wakaanza kudance funny funny hapo kwa church. Na sasa nikajiuliza, sasa badala ya uniletee watu unaniletea wenda wazimu kwa church. So I was so hurt. Alafu sauti ya prophetic, sauti yake kaniambia hivi, si uombe nikupatie moja. Na mimi nikasema basi nipatie moja. Huyo ambaye alikuwa yule the most insane, ambaye alikuwa anaitwa Mwandoi, ambao watu wanamjua Wundanyi, huyo ndiye akapona instantly. Hata tukaenda kumnunulia ile slipper, tukajaribu kununua kiatu namba 9. Nimegundua kuna kiatu hii mtu watu huwa ni vigumu sana wengine wenu ni Gen Z, wale walisoma zamani wanajua, kwa maana ukiingia form 1 ndio unaingia na kiatu mara ya kwanza, na kuambia inafinya, kwa maana vidole vimekaanga hivi, haijatengenezwa. Unaweka hivi namba 8 inafinya, namba 9 inafinya, namba sijui ngapi inafinya. Sasa tukaona zote zinafinya, tukaamua kumnunulie slipa. Ile slipa alitembea nayo kufika nyumbani kwao, slipa mambo yake iliishia hapo. Halo? Na ninakumbukanga sadaka yake ilikuwanga avocado. Avocado kwa kanisa. Yeye avocado ilikuwa analetanga avocado sadaka. Avocado sadaka ndio Mwandoi alikuwa anatuletea. Halo, Bwana tukuzwe sana. Now I realize kutoka hayo Mungu akaanza kufanya mambo. Are you following here? Are you following here? Mwambie jirani, jirani, usidharau yaliyobaki. Are you following? Are you following here? Usidharau kile ambacho kimebaki. Muujiza ya wengi ambao walikuja church pale ilitokana na Mwandoe. Yule kamwenda. Nataka niwaeleze watu wa Bwana katika jina la Yesu, because most of us tunaangalia mahali pabaya. Una mahali ambapo Mungu amekupatia muujiza wako uko hapo, na wewe unatazama kwengine. Unadhania kwamba huko ndio mahali muujiza wako inakuja. Now, wale wa kiroho tuna spiritualize. Sasa una spiritualize, ina spiritualize. Bwana tukuzwe. Yule mama wa nabii katika 2 Kings chapter 4, maandiko inaelezaje? Akaambiwa, akaenda kwa nabii Elisha ya kwamba mnajua my husband alifanya nini? Alikufa. Akaacha madeni. Na sasa yule aliyetudai anakuja kuchukua watoto wangu. Sasa nabii akamuuliza, Una nini? Akasemaje? Ni mafuta katika chupa. Muujiza wake ilitoka. Nabii alimchotea thousands of shillings. Akamwambia kwamba kile ambacho kinalete baraka, watu wa Mungu ni wazungumzie. Ile ualimu wako ambao imekatwa, hako ndipo muujiza wako uko. Hiyo biashara ya tomato na vitunguu ambayo uko nayo, kutoka leo katika ibada hii, anza kubadilisha mtazamo wako. Patia Yesu makofi mazuri. Anza kubadilisha mtazamo. Amen. Sahi by the grace of God, hata ile kanisa ambalo tuko nalo la Karau, wengi wa watu walisema ya kwamba ni kanisa la mashamba, ati ni Gishagi. Kule wanaita Gishagi, ati anahubiri huko Gishagi. Sasa mimi nikaanza kuambia watu wa Karau ya kwamba hawa watu wa Karau, watu wengine watawaita watu wa mashamba, lakini from this place miguu ya Benja itakanyaga kimataifa. Na ninaweza waambia kwamba from Ol Kalou nimekanyaga kimataifa. Halo, Bwana tukuzwe sana. Pale pale tu wakasema, wengine wakasema ya kwamba Mmera, huyu Mmera hata faulu hapa, Mmera ni Mmera, ni Mjaluo. Hati Mmera. Hata wananiangalia. Kuna siku moja 207 hapo karibu na election, mwingine ametoka huko Nyeri, amekuja hapo na amekuwa pale, amekuja ameingia pale, Ohojia aterere mohojia. Unajua sasa wakati huo sikuwa nimeshikashika sana. Kuna wengine mashosho walikuwa wanakuja na ushuhuda mrefu wa Kikuyu Kikuyu. Sasa nanyita moja moja na mahali ambapo anasema mahoya. Sasa ninajua ni kuomba. Sasa hiyo nafunga macho tunaomba omba hiyo mahoya yao. Sasa namalizia hapo. Alafu anasema anatoa kishugi, anaachilia pale. Alafu anasema thank you. Sasa yeye anaenda pale, nafikiria nimepata kitu. Huyu ameanza Kikuyu Kikuyu Kikuyu, naangalia. Ninamwangalia, akaniangalia, akauliza, "Eni we ni Mmera?" Nikamwambia eni. Akatengeneza ile leso yake. Akaenda. Na sio mimi nilimuita. Yeye ndiye amekuja. Bwana atukuzwe sana. Yaani ana imagine Raila ndio huyo anamwekelea mkono, receive katika jina la Yesu. Anaona hiyo moko, hii mkono wanaitanga moko, hiyo moko yangu hii ni ya Raila amewekewa juu yake. Sasa ninaanza kuimagine. Now wakati huo nikaangalia, yes. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. I can be a Luo, lakini I have a gift. Kuna kitu nimepewa. Kuna kitu nimepewa. Kuna kitu nimepewa. Nasema kuna kitu nimepewa. Nasema kuna kitu nimepewa. Na wewe kuna kile uko nacho. Maybe in that preaching, maybe in that teaching. Don't despise kile Mungu amekupatia. Maybe ni kufundisha, maybe ni kuhubiri, maybe ni kutembelea washirika hawa. Don't despise it. Wewe maybe una hata wengine wenu naangalia hapa. Unajua, I don't know vile watu wana. Can I talk to wamama? Wamama, sawa, wamama oye. Wengine wenu mko na mdomo, si utumie hao mdomo yenu. Kusanya hawa mama wa soko, alafu enda bargain na wanasiasa hawa wanakuja. Siku ya nomination, who knows? Unaweza kuta kwamba na ukipata 5 years. Nimeona hao waheshimiwa, ati wengine wanaitwa hapo waheshimiwa, nimekuwa nao church hapo. Sasa ati anaitwa prophet, sir, and now I'm honorable member. Naangalia honorable member. Lakini within 5 years hapo ni kweli amekuwa honorable. Hata ninaona nywele imebadilika vile ananyoa. Halo? Ninaona sasa atembei tena, sasa anasimamisha kitu. Halo? Amekuwa honorable. Nimeanza kuona ya kwamba hata hizi honorable member wanajua kupaka, kuna vitu wanapakanga kwa uso.
Wakati pesa, nimerealize kwamba pesa na ubadilisha uso ya watu. Hata wengine mnaniangalia hapa sababu hamna pesa. Pesa ikiingia, nakwambia pesa ikiingia, kuna mahali uso inatengenezwa mpaka inapulizwa vitu. Unakaa mayai, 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 unakaa mayai. I realize ni pesa. Kuna watu wanakaa na sura sio ingine, ni pesa. Hata wengine sura imekunjana ni kukosa pesa. Halo, kuna mikono mingine ndio. Patia Yesu makofi sababu ya yeye. I realize kwamba Gen Z, wamama wengine hapa, mababa wengine hapa, ninyi mmeshinda mkijinyima, mkijinyima. I thank God for Gen Z, watoto wenu. Hizo pesa zenu ambao mnatafutanga wanaiweka kwa kucha. Halo? Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Niko nao kwa nyumba. Ninaona mama yao siku ingine wakamtengeneza, msichana alipata mshahara, akamwambia mama yao ya kwamba tunataka kukupeleka mahali utengenezewe kucha. Ninaona mama yao anaenda round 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 round. Nimejaribu kumwambia si uende utengenezwe, msichana wamesema analipa, sio wewe unalipa. Enda utengeneze. Akaanza kuniambia na sufuria ikitoa. Naona hii sufuria itatoa. Sufuria. Na hao wengine pia wanaosha na hizo vitu tu ambao zimetoka toka. Na ziko kila aina ya iko kila aina ya kala. Akivaa hii kuna kala yake. Na saa hiyo anakuja kuniambia, "Daddy, lete kitu nataka kushughulikia mahali." Wewe ukienda hapo akirudi unaona vitu vimekaa hivi. Unajua hey, halo? Wanajua. Bwana atukuzwe. So mimi pia nikachanuka. Nikajua ya kwamba si nami pia, si mimi pia niko na jina. Halo, Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Kuna yake kingine nikaangalia nikasema hii IEBC wana kura. Nikaambia ni chukueni huyu. Nikaambiwa ya kwamba huyo hata usifanye nini, we ka prophet tuachie huyo ni wetu. Sasa mimi siku hii ya kura tumeenda hapo kupiga kura. Nikifika naona msichana wangu ndiye anasema, we daddy, enda kwa hii, enda kwa hii, hii pool yako ndio hii. Bwana atukuzwe. Sasa baadaye niliangalia amepewa zake, si sasa atengeneze kucha vizuri. Bwana atukuzwe. Kwa maana wengine wenu hapa mumeshinda, mmejinyima, mnajengea watoto wenu, wanajengea hawa generation hii inakuja, jengeni hiyo, weka. Hawa wanajua kuzitumia. Kama ni poda anapaka. Halo, hataki kujua kama kuna mchele ama hakuna. Nywele itatengenezwa, na kuambia nywele itatengenezwa. Halo, Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Si wewe unaweka zako ati siku ya uzeeni, siku ya uzeeni. Meno yote inang'oka hata siku na uzeeni. Zingine matundu zimeongezeka kwa hizo bado uzeeni. Wewe enda kwa daktari azibe hizo vitu. Halo, Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Hati natafutia watoto. Shindwe hiyo roho chafu. Angalia vile wananiangalia. Ati nataka wasome vizuri, nataka wasome vizuri. These people knows how to enjoy themselves. Ninyi kuna generation ambao mtashinda na suffering and suffering and suffering. Bwana atukuzwe. Juzi niliangalia mke wa former prime minister, alikuwa si 70 something years. Nikaangalia hiyo face ya Mama Ida. Hata wengine hapa tushazeeka kuliko yeye. Halo? Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Simu nichote amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna vitu ambavyo pia kuna mentality must change. Ndio prophetic grace inatusaidianga. Kuna some unaangalia kile ambacho kimebaki. First Kings 17 ambao namaliza nayo hapo inaeleza juu ya yule mama kutoka Zarephath. Naye alibaki nani? Ukiona mama amefika mahali anasema ya kwamba ninakusanya sticks. Kuna tofauti ya firewood na stick. Kama unakusanya firewood, na kuambia kuna upishi ambao inakuja.
Lakini kama unakusanya sticks, wengine wenu najua mmetoka mashamba. Tulikuwa tunaambiwa kwamba endeni mtafute kuni ya kupika. Unajua generation ya siku hizi anasema kuni na tuko na gas. Kwanza kule kwetu tulipewa ya blue. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Ndio tunaitanga watu wa karau. Msituangalie hivi, tupigie makofi. Naona mnatupenda. Tupigie makofi. Tukapewa ya blue. Wengine tukapewa mattresses. Halo? Na unajua kuna wale ambao wakati huo tuliacha mashamba. Kule tunatoka milima, tunajua kutafuta. Naambia mama, enda huku. Baba, pitia ile. Kofia ni mbili mbili. Ukikuta ya hawa, toa ya green, weka ya yellow. Ukifika hapo unatoa ya yellow unaweka hii. Halo? Si kura ni siri? Lakini kukula sio siri. Halo, am I talking? Now, katika haya yote, sasa unagundua kwamba katika haya mambo yote wanaangalia kile kamti ambao kamebaki, akule na mtoto wake wafariki. Na maandiko inasema ya kwamba Elijah akajua amebaki na kaunga kadogo. What I'm telling us by the grace of God, I am prophesying. Unajua tunabaki, tunarudi kwa our strongholds. Kwa maana strongholds ambazo pia ni hizi principles, kanuni ya mambo ya Bible ambao watu wametoka wameenda kwa mystical things. Oh, Jehova atatembea, Jehova ataonekana, Jehova si nini, Mungu atakubariki. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Kama sasa nina hii kitambaa ambao nimetoa nao jasho kidogo hapa. Ninasema hii ikikugusa hivi, na igusi ina bure, inaguswa na 20K, 20K. Na wengine mko hapa. 20K itatoka kama mchezo ya hii kitambaa hii. Hello, am I talking? Hello, Bwana atukuzwe. 20K itatoka kama mchezo tu. Kwa maana watu wanadhania kwamba kuna kameujiza ingine hapo inakuja, inakuja, inakuja. Na ile hali mayai hayo ambayo unayauza, hapo ndio Mungu anataka kupanua. Hiyo ndio nilipewa neno hili nisaidie nalo kanisa, ili msivunjike moyo kanisani. Mungu amewabakishia unga. Wengine ndoa yenu imebaki watoto. Wengine umebakishiwa ile kuuza pale sokoni. Wengine imebaki kile ambacho kimebaki. Kuna siku moja nimeona ingine hapa Voi, nilienda kumtia moyo those years, ambaye Bwana alikuwa anafanya na wale wa inaitwa nini hii ya wax. Alafu this man died. Na akaacha huyu mama alikuwa anauza sokoni pale hizi cabbages, carrots nini. Alafu hawa nao kuna jamii naye kuna jamii. Walipoona tu ya kwamba Bwana amefariki na wanajua huyu jamaa alikufa na ajali. Si mnaelewa ajali ikitokea? Wanajua kuna vitu vya kutafuta. Sasa wakasema huyu alikuwa maraya. Alikuwa maraya. Alikuwa maraya. Na wakiamua, ukianza kusikia story inakuwa alikuwa maraya. Ninatoka mountain, najua. Ukianza kusikia story imeanza alikuwa maraya, ujue ya kwamba hapo huna chako. Pengine saa hiyo ndio wanakuja tunakudai. Ukianza kusikia saa hiyo ndio unadaiwa, unadaiwa. Tulikuambia ukuje, huja kuja. Ujue kumedhooka, kumeharibika. Elewa hiyo. Sasa wakaleta fujo, wakachukua ile permit, wakafanya hiyo, wakawacha huyo mama na zile vitu vyake. Alafu kuna wamama nao wanakanga ni kama wanatumwa na shetani. Badala ya watie mama mwenzao moyo, wao ndio sasa wamekuja. Mama nani? Na hizi sasa utasomesha nao watoto. Hii kukata cabbage hivi utapeleka nao watoto shule. Wewe. Na wewe najua ni yule watu wa kanisa kanisa. Sasa utaishi na hiyo usomeshe watoto. So unajua ndio Tunatembeanga sisi hata wakati sikuanza kutembea sahi, kutembea tembea hapo. So, huyu mama akanijua, akaanza kunizungumzia. Alafu nikamwachia hapa, akaniletea hawa vijana wake niwazungumzie. Walikuwa watatu. Nikaanza kuwazungumzia na kuwaombea na nikaanza kuwatabiria. Mmoja wao sahii ni tajiri sana Voi. Na kile ambacho ilinishangaza ya kwamba nikawaambia kwamba na nani alikuambia kwamba lazima usomeshe? Who told you ya kwamba lazima ulipe? Nani alisema? Imeandikwa kwa chapter gani ya Bible? Hata wengine wenu mnaniangalia sasa. Ninawauliza wengine wenu mna school fees, you una nini, college nini? Imeandikwa kwa chapter gani ya Bible ya kwamba thou must pay school fees? Niambie mahali imeandikwa. Ni chapter gani ya Bible? Nikamwambia wewe wakati mtoto wale alifanya wa kwanza akamfanya class 8, yeye ndiye alitop ile area. Akapata scholarship. Akaenda akasoma medicine. Yule wa pili naye akatop, akachukuliwa akafanya engineering. Mwingine akafanya nurse. So baadaye sasa hawa watoto wanasema sasa mama, acha hii kazi ya soko, kuja tulia, nyumba tumekujengea, sasa ishi. Sasa nawaambia no, mimi sitatoka soko, kwa maana soko inafanya akili yangu ifanye kazi. Sitaki akili ambayo inalala. Sasa wakaamua kumtengenezea mahali mazuri zaidi. Wale wale ambao kile alibaki nako ni kale kasoko, lakini Mungu kwa njia yake akamsomeshea watoto kwa njia ingine. Are you following here? That is why nataka niwaambie watu wa Mungu, kile ambacho kimebaki, kama kamebaki kadogo hivi, shukuru Mungu. Iwe imebaki kadogo hivi, dhamini kile ambacho kimebaki. Leo ni siku ya kwanza ya revival, lakini nakwambia kile ambacho kimebaki, kimebaki kadogo, baada ya loan imekatwa, imebaki kadogo hako, nakwambia dhamini hiyo katika jina la Yesu Kristo. Dhamini hiyo Mungu amekuachia katika jina la Yesu Kristo. Tembea nayo na ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Wacha wanaocheka waendelee, lakini wewe simama na kile ambacho kimebaki. Ya kwamba Ayubu akasema ya kwamba kuna tumaini hata mti ikikatwa. Mti ukikatwa kuna tumaini ya kwamba itaota tena. Itaota tena. Na inapoota haioti moja, haiotangi moja, haiotangi moja, haiotangi moja. I am prophesying to some people here. I think you are in the spirit. I hope you are in the spirit. Yale yote yaliyokatika, iwe ni biashara, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo ilitokea, natabiria mtu leo katika jina la Yesu, itachomoka saa hii, itachomoka. Sio kesho, inaanza leo, inaanza saa hii, inaanza saa hii. Nasema inaanza saa hii. Sema yes. Sema tena yes. Inaanza saa hii. Sema inaanza saa hii. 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 Nasema inaanza saa hii. Natangaza inaanza saa hii. Natangaza inaanza saa hii. Katika jina la Yesu. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Hiyo biashara inapanuka kutoka saa hii. Inaanza saa hii. Natangaza inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Katika jina la Yesu. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Inaanza saa hii. I don't know ni kitu gani kimebaki. Katika jina la Yesu. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Katika jina la Yesu. Lift up your hand and just worship him. Just bless the Lord of Lords. Bless. Unanisikia? Madharau imeisha. Madharau yote imeisha kabisa.
Lebrekonde ligrahoda ganintaliga zekushke mononte liga pahada dekoya kanika naya bahata. I see a star ambayo ina rise katika hiyo jamii. I see a star ambayo ina rise, ina rise, ina rise, ina rise, ina rise, ina rise. Okay, pekete, kepekete, kepe. In fact, kanisa hii utakuwa na influence. Ninaona influence. Utakuwa na influence hii church. Influence, influence. Shamanta bahadabayadazanayo. Just worship the Lord. Just magnify him. Just magnify him. Lekendo makida bayada kanaya. Muko pamoja? Come. Sogea pale. I want to prophesy over you. Unanisikia? Roho wa Mungu ananizungumzia niwaambie hii ya kwamba kanisa ndio inawabariki. Huduma ndio inawabariki. Huduma ndio inawabariki. Na narudia tena, huduma ndiye inawabariki. Huduma ndiye inawabariki. Ninaona kuna a group ya watu ambao wanaguswa kusupport huduma yenu. Unanisikia? Watu ambao wanaguswa. I see watu ambao wamekusanyika na ninaona in the realm of the spirit. Wananiambia, ninaona pale wanaulizana, hawa tuwajengee nyumba, tuwajengee nyumba. Na ninaona wanakusanya, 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 wanakusanya. Watu watawajengea nyumba. Nyumba inakuja, nyumba inakuja, nyumba inakuja, nyumba inakuja. Hallelujah. Just lift up your hand and worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord. Yamakadabakatabaladobazia. Zebremonte ligra hoska manante ligra hota. Come here, sir. Wewe, come, come, come. Yeah, thank you. Unajua Sienta? Eh? Unajua Sienta? Sienta, ninaona magari yako itabebanga watu ikienda Loitoktok hapa. Unanisikia? Unanisikia? Sienta inakuja kwa mkono yako. Na ninaona Sienta sio moja, ikibebanga lami hii tulikuja nayo hii ya hapa. Hii lami hii, magari yako ya Sienta itabeba watu kutoka hapa na inapeleka wapi? Loitoktok. Sema shaona. Sema shaona. Sema tena shaona. Inua mikono yako, oh Lord. Sema remember me in the name of Jesus. Sema tena remember me. Remember me. Remember me. Sasa miaka yako ya pikipiki nimeiweka mwisho. Uingie kwa inaitwa nini? Sienta. Sio, ingie kwa Sienta. Sema Sienta. Sema Sienta. Next year atakuwa na namba 001. 001. 001. 001. 001. 001. 001. 001. Yes, 001. Lift up your hand and bless the Lord. Just bless the Lord. Just bless. I see like a college, tertiary college ambayo inajengwa maeneo hapa. Hello? I see like a college ambayo inajengwa mahali hii ya Taveta. Hello? Hello? Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Mtu wa Sienta, congratulations. Na go, I see wewe utasupply gas sana kwa hii shule. Utasupply gas sana kwa watoto wa shule. Unanisikia? Kuna college ninaona hapa ambao una supply gas, una supply zile lamp ya kusoma. Ninaona kuna vitu vya masikio ya vijana. Ninaona vitu ambavyo vinakaa ni kama kiti ya kusomea, zile watu wanasomea, watoto wanasomea, ambao I am seeing you mahali ambao unauza ziko na hizi vitu, ziko na hizi vitu za watoto, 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 watoto. Hey, hiyo unaweza ona. Sema yes.
May the Lord remember you. Msichana wako amefika wapi? Eh? Anafanya mtihani? Oh, saa hii ndiyo anaenda kufanya. Hii ya kwenda grade 11, hii ya kuchagua shule. Eh. Oh, grade 10. Hii ya kufanya hiyo ni gani? Unajua ninyi sisi tuko 844. Inaitwaje? Junior? Junior secondary. Oh, senior. Oh, hii ya kufanya ile ingine. Form 4. Ile inakuanga form 4, hii ya kwenda nini? Na wewe unataka asome sana. Eh? In fact, huyu ni nyota kwa roho yako. Kama mtu ambaye unapenda asome, wewe katika roho yako, huyo mtoto wako amebeba ni roho yako yuko katika huyu mtoto. Kabisa. Huyu mtoto naona hakuna kitu ambacho unaweza mnyima. Ikiwa ni pesa, iwe ni nini. Kwanza wewe hutaki kuona ama ana shida, ana jambo, you just want huyu mtoto. Ni kama ni lulu katika mikono yako. Lulu, shambana basandoli garama yandoli grahaskanande, lima zonte pekando ya bayade. Si miguu hii ikanyage university. Si miguu ikanyage university. Si ikanyage uni. Si ikanyage uni. Si ikanyage uni. Si ikanyage uni. Si ikanyage university. Si ikanyage university. Baba ataingia. Ataingia. Hallelujah. Si Yesu anaishi? Si Yesu anaishi? Ataingia. Ataingia. Thank you, Lord. Thank you. Unanisikia? Hata usiwa, ninaona grade. Hii grade ambao uliona isikufadhaishi roho yako. Achana na hizo grade. Angalia the main one. Patia Yesu makofi. Hey, the main one, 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 the main one. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lift up your hand, just bless the Lord. Just bless the Lord. Just bless the Lord. Leo ni day one. Leo ni day one. Just bless the Lord. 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 Lambremonde ligrahosh kamananta radoski. Ninaona mshirika wako moja ambaye ako na attacks. Eh? Ako na attacks. Mapepo. Unanisikia? Akuje tu kwa mkutano. Yesu atamweka huru. Akae mahali popote. Yesu atamweka huru. Yesu atamweka nini? Yesu atamweka huru. Yesu anamweka huru. Mlikuwa mna share juu ya nini? Can I talk to you? Come. Kuna friend mlikuwa mna share. Eh? Familia. Familia. Unanisikia? Patia Yesu makofi. Kwa maana familia, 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 familia. Inua mikono yako umwambie Bwana asante. Leo ninazungumzia ile mamlaka chafu ambayo inapigana na familia yenu. Yesu ameitoa. Umesikia? Ninasimamisha mauti. Mauti nimeisimamisha katika jina la Yesu. Patia Yesu makofi. Patia. We, come. Lamando lega paganana. Wewe unataka kuserve. Eh? Na unatamani kuwa mhubiri. Eh? Patia Yesu makofi. Huyu anaomba na kuna nadhiri ambayo ulimpatia Mungu. Kuna nadhiri. This one has a covenant ambayo amempatia Mungu. Ile maisha ya huyu ameamua kutoishi maisha ya mchezo, kwa maana anataka maisha yake yote ampatie Yesu, amtumie maisha yake yote. Huyu ndio huyu. Unanisikia? Kuna siku niliwaletea pasta kijana, Gen Z, Pastor Gen Z.
Na huyu anataka kuwa pasta mdogo. Utakuwa. Umenisikia? Umenisikia? Huyu anataka kuwa pasta. Huyu anataka kuwa pasta huyu. Hata ana behavior kama pasta. Ana behave kama pasta. Anakaa, in fact ile hekima ako nayo inapita umri wake. Ile akizungumza na hata watu, ile hekima ako nayo inashinda umri wake. Patia Mungu makofi. Utakuwa pastor. Umesikia? Umesikia vile nimethibitisha? Utakuwa hata umeotanga. Wewe hata patia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. You know, niko na hallelujah. Just lift up your hand and give the Lord thanks. Give the Lord thanks. Give the Lord thanks. Bless the Lord. Bless the Lord. Leo ni day one. Mwambie Bwana asante. Just lift up your hand and just bless the Lord. Just bless the Lord. Lembre monte ligra hoske pelonda ligra hoskata. Zambumbe liga toge behetiato bayandezi. Hii huduma yenu itakuwa na walimu. Yeah? I see several teachers ambao wana join hii huduma yenu. Several teachers. Hata ninaona principal atakuwa anasoma kwa kanisa lenu. Unaona, unaweza hata a principal atasoma kwa kanisa lenu. Jesus, magnify Jesus. Magnify Jesus. You are highly lifted up. Jesus, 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 Jesus. You are highly lifted up. Wewe. Unanisikia? Establish profession. Unanisikia? Ukishamaliza ukigraduate hizi zote, establish profession. Umesikia? Siasa iko hapa. Lakini unasikia hii? Umesikia? Umesikia? Lakini establish the profession kwanza.
Oh, yes.
Siasa baadaye. Umesikia? Ianze na nini?
Profession.
Profession. Ianze na profession. Kuwa good lawyer. Kuwa good lawyer. Umesikia? Kuwa na ofisi. Tengeneza hizo vitu. Fanya hiyo kazi. Unanisikia?
Amen.
Ushawahi ona wale wanaitwanga county attorney? Eh?
Ndio.
Ninaona ya Taita Taveta.
Oh yes. Hallelujah.
Amen.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
Amen.
Tengeneza profession. Mambo ya siasa baada?
Baadaye.
Congratulations.
Amen.
Si umepewa? Si umepewa direction? Inua mikono yako, sema hallelujah.
Yes.
Sema prophet prophesy.
Prophet, prophesy.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema tena prophesy.
Prophesy.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Dakika ngapi? Watu waende wakule. Najua mtu wa Mungu. Bwana atukuzwe. Leo ni day one. Si ni day one. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Mama yako ako wapi? Wewe umeinua mkono hii. Your mother. Mnajua the cause of death?
Tunajua the cause of death ilikuwa alikuwa meningitis.
Meningitis. Okay. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninasema sema Bwana Yesu wewe.
Bwana Yesu.
Sema meningitis.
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 Isiattack huyu. Umesikia vile nimesema? Because I see the same arrow. That was not just a mere sickness. That was a demonic arrow.
Oh, yes.
Ile inaitwanga demonic arrow. I see the same arrow attacking mtoto wa mama ambao ninaweka ninatangaza isiwe. Isiwe.
Yes.
Katika jina la Yesu. Sema isiwe.
Isiwe.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema tena ishindwe.
Ishindwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Inaitwanga prophetic deliverance. Inaitwanga prophetic deliverance. Yes, inaitwanga prophetic deliverance. Sababu unaiangalia. Sio lazima tuseme toka, toka. Inaitwanga prophetic deliverance. Hallelujah.
Amen.
Unachapa, unaiona.
Oh, yes.
Kuna siku nimeenda ingine nikakuwa mtoto wa Zambia. Nikakuta pale. Nikaingia pale nikaanza ku prophesy, ku browse. Guys, can I talk to you? I see an arrow from your village to your heart. Nikaona jamaa ameanguka hapo. Wananiambia alikuwa ICU na high dependency unit. Amekuwa 4 times. Kumbe ni arrow ya uchawi ya kutoka kwao. Yesu akaingoa katika jina la Yesu Kristo. Si umesikia? Bwana atukuzwe. Wewe wa miwani. Wewe huyu wa miwani. Kichwa. Kichwa. I rebuke it in the name of Jesus.
Amen.
I see kichwa. Na hii sio kichwa hivi hivi. Ninaona pressure.
Yes.
Eh?
Yes.
Patia Yesu makofi. Now, patia Yesu makofi hiyo. Now, leo hii Yesu ametoa pressure hiyo.
Amen.
Yesu ametoa pressure.
Amen.
Pressure in the name of Jesus hakuna tena. In the name of Jesus.
Amen.
Yesu ameitoa hiyo. Inaitwanga Yesu ameitoa hiyo. But sema Bwana Yesu, help me retain kile ambacho kimebaki katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, help me retain kile kimebaki Katika jina la Yesu.
Sema tena Bwana Yesu, nisaidie kutunza kile kimesalia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nisaidie kutunza kile kimesalia Katika jina la Yesu.
Peperusha mkono. Si ni day one?
Amen.
Si ni day one?
Amen.
Si ni day one?
Amen.
Hello, si ni day one?
Yes.
Thank you Lord. Kuna mtoto hapa anapenda football hapo. Hapa anapenda football sana. Ninaomba hiyo talanta yake impeleke mbali.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
So watatoa, si ni sadaka watu wanatoanga?
Amen. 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 Amen.
Si sadaka watu wanatoanga?
Yes.
Kuna mtu alidream ni kama ajali, it is like an accident. You dream na kitu kama accident hivi. Come. It is like ndoto ya ajali hivi. Uliota kitu cha ndoto ya ajali. Like ajali inatokea. I see a dream. A dream ya ndoto, kitu ambacho ina deal na ajali. Ajali. Kuna ndoto ya ajali. Come quickly. Kuna ndoto, I say kuna ndoto ya ajali. Ndoto ya ajali. Kuma this one that I see, come quickly, this one. Kuna ndoto ya ajali. Uliota kitu, I see ajali hivi. Ndoto ya ajali. I see a dream ambao ninaiona is very funny. Come here. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, hii ninaiombea isiwe katika maisha ya hii jamii tena.
Oh yes.
In the name of Jesus. Isiwe katika maisha ya hii jamii.
Oh my
Worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord. I feel the presence of the Lord is here. Inua tu mikono yako. The presence of the Lord is here. The presence of the Lord is here. Just worship him. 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 Leprekote pelikotoka pekatoka shika pakatunga. Libriguzi kiatoka bakute keshota paludia daga ya deskenente. Zumpon papaya dika toge bekoto paliga toga baha. Zimbre mondo ligra hoskata baria keketolabaya. Just worship him. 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 Dakika hiyo, just worship him. We are beginning. Just worship him. Just glorify the Lord. Just glorify the Lord. Oh, my our Father, you are working. You are doing it, Lord. Glory be to your holy name. Glory be to your holy name, Lord. Oh, glory be to your holy name, Jesus. Glory be to your holy name, Jehovah. Just adore him. Just magnify him. Let's magnify him. Lift. Oh, just worship him. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus,
You are highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
You are Jesus, Jesus. We want to pray. Lemando makanda bayanda. Oh, you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I want to pray for the pastor's family. Just pastor and the family, just come. I want to pray for the family. Kama wewe ni familia member ya pastor, just come. I want to pray for. We want to break that power, that power, that dream, that power, that dream, that power. Just come, just come, just come. Bishop, karibu. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, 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 you are highly lifted up. Jesus, Jesus.
Hallelujah. Bwana ametia ndani yangu kwa kipindi upendo mwingi kumpenda mchungaji wenu. Pastor, I love you with a special love. I feel in my heart that there's a special love that God has put in me. And whatever happens around you, it touches me. And I came asking myself, why am I driving all the way to this place just for tonight? Why am I? And while I was seated here, nimesikia ndani ya moyo wangu, when the servant of God has mentioned about accident, nimesikia ndani ya moyo wangu That I came tonight to stand with the man of God and stand with you and break every spirit and attack of accidents. That from this night, every attack ambayo shetani amekuwa akitumia kinyume na jamii yako, attack ya maajali, I came tonight to break that yoke in the name of
Lekosh.
Yes.
Jesus. Church, naomba tunyoshe mikono yetu kutoka jioni ya leo, kila roho ya shetani ambayo shetani amekuwa akiachilia kinyume na jamii ya mchungaji kuleta roho ya maajali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na katika upako wa kiunabii ulio katika nyumba ya Bwana usiku wa leo, we stand against you, you attack of accidents.
In the name
We stand against you, you spirit of accident. We stand against you.
of Jesus.
We rebuke you and we command you in the name of Jesus.
Name, in the name of Jesus.
Toka kwa jamii ya mchungaji, toka kwa jamii ya mchungaji, toka kwa jamii ya mchungaji,
Name, in the name of in the name of Jesus. In the name of the
Shaka.
toka kwa jamii ya mchungaji,
name of
Shakata.
kwa jina la Yesu.
the name, in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. We lift up our hands unto you, Jesus.
Yes, Lord.
Everyone lift up your right hand. We lift our hands unto you, Lord. You are the Lord, our protector. You are the Lord, our protector. You spoke to the children of Israel and you said unto them that I will bless your going out and I bless your coming back. Tonight, in the name of Jesus, we bless the family of our pastor. We bless the family of our pastor. And in the name of Jesus, we declare upon them that they are going out shall be blessed in the name of Jesus. And they are coming back shall be blessed in the name of Jesus. We declare tonight in the name of Jesus, by the anointing in the house and the power of God in the house, I declare tonight that the protection of God, the angels of God shall always guard you. And I declare in the name of Jesus, no more accidents, no more accidents, no more accidents, no more accidents, no more accidents.
Yes. In the name of Jesus.
I bless you, man of God.
Thank you, Lord.
I bless you, man of God.
Thank you.
I declare upon your life,
Thank you.
angels of God. May the angels of God surround you. May the angels of God guard you in the name of Jesus. Mama, I declare upon your life the angels of God, the angels of God, the angels of God. Malaika wa Jehova wakakulinde, watoto wako walindwe na wajukuu walindwe, wote walindwe na malaika wa Jehova, wote wakalindwe in the name of Jesus. Listen to me. Listen to me. Hii imekuwa ni silaha ambayo shetani amekuwa akitumia to bring down our pastor, kumweka katika hali ya kumsumbua, lakini kwa jina la Yesu jioni ya leo, hiyo vita imefika mwisho.
Amen.
Our Bishop Mark anaponena kwetu unena juu ya upako ulio juu na uamurisha mambo na inatendeka. Na mimi nimesimama katika madhabahu haya, si kuja kwa sababu ya lingine, nimekuja kwenye madhabahu haya na inaishi ndani yangu. Bwana amenihakikishia, for this reason I came. For this reason I came.
Yes.
For this reason I came. And I want to declare, as the Lord liveth, kama Mungu aishivyo.
Yes, Lord.
Kama Mungu aishivyo.
Yeah.
Kama Mungu aishivyo.
Yes.
Oh, kama Mungu aishivyo, jamii ya mchungaji wetu, mchungaji wetu, mke wa mchungaji wetu, watoto wa mchungaji wetu, wajukuu wa mchungaji wetu, kama vile Mungu aishivyo, roho ya ajali haitawapata tena.
Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Kila siku ya maisha yao Bwana utawalinda.
Amen.
Bwana utawahifadhi.
Amen.
Kwenye barabara kuu utawahifadhi.
Yes.
Wakisafiri kwa ndege utawahifadhi.
Yes.
Popote waendapo utawahifadhi.
Yes.
Hakuna kifo kitakachosababishwa na ajali.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna kuumia kutakachosababishwa na ajali.
Yes.
Hakuna pesa ya mchungaji itakayotumika kwa sababu ya maajali.
Yes.
Kuanzia jioni ya leo,
Yes.
nimetangaza ulinzi wa Mungu.
Amen.
Nimetangaza ulinzi wa Mungu.
Ndio.
Father, I have released
Yes.
Amen.
what you brought me here to release.
Yes.
And upon your servant, I declare your favor and your protection.
Yes. Yes.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. It is well. It is well. It is well. It is well. Ma'am, it is well. It is well. Basi, it is well. It is well. It is well. It is well. Shangilia Yesu na makofi. Yesu ametenda. Yesu amefanya nini? Yesu amefanya nini? Ametenda. Sasa nani hajaokoka anataka kupeana roho yake kwa Yesu? You are here. Labda hujampatia Yesu maisha yako and ungependa kumpatia Yesu. Nione mkono wako mahali popote huko katika jina la Yesu. That I pray with you. Hujapatia Yesu maisha yako, ungependa kuokoka, ungependa kuombewa toba, niombe na wewe katika jina la Yesu. Yeyote ambaye yuko pale, niombe nawe in the name of Jesus. Thank you. Thank you. So tutatoa zaka zetu na sadaka ili si ibada kama hii, si watu wanatoanga sadaka? Si watu wanatoanga sadaka?
Yes.
Haya, tuna watu wanatoanga sadaka, alafu Bwana ni mwema. Tutaendelea kesho, tutaendelea kesho tafadhali, tutaendelea kesho. Basi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Ambia mtu ni day 1. Bado day 2. Bado day 3. Na bado Sunday.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Na hapa kumejaa utukufu. Tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho kusikia neno la Mungu. Prophet, Mungu akubariki sana. Tunashukuru Mungu na tunasikia kuhudumiwa na nyumba hii imebarikiwa. Kila wakati ambapo unakuja huwa kunakuwa na elevation na tunashukuru. Pia tunashukuru Mungu kuwa na askofu wetu Bishop Mwema, na pia tunaona kwamba Mungu alimtuma kwa kusudi. Situmpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Ningependa kuchukua nafasi hii pia kushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao tuko nao. Tuko na mchungaji wetu wa kanisa la Kasokoni, Pastor Daniel Mekale, nitamwomba punge mkono. Amen. Amen. Tumappreciate kwa makofi mazuri. Pia tuko na mchungaji wetu wa kanisa letu la Deliverance Church Elerai. Tuko na Pastor John Mtua, apunge mkono. Amen. Na pia kama katikati yetu na mchungaji labda ambaye, samahani, tuna mchungaji wetu Reverend Donald Mwachanya, kanisa letu la Deliverance Church says. Amen. Kama kuna mchungaji katikati yetu ambaye labda si wa ushirika wa Deliverance Church, pia ningependa kumkaribisha asimame tu apunge mkono. Amen. Tumu appreciate mchungaji. Asante sana. Kwa hivyo kwa nafasi hii ningependa kutukaribisha katika kipindi cha kutoa sadaka zetu ili tuweze kumalizia kongamano jioni hii ya leo. Kwa hivyo vile ambavyo uko hivyo, chukua sadaka yako mkononi mwako ili tuweze kuomba tunapotoa sadaka zetu, tunapomalizia mkutano jioni hii ya leo. Tuinamishe vichwa vyetu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako katika madhabahu hii. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo na ibada ambayo tumekuwa nayo. Tunapoenda Bwana kukutolea, tunaomba kwamba sadaka zetu zikakubalike mbele zako na zikafae katika utumishi katika kazi yako. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibuni katika kipindi cha matoleo. Unapotoa sadaka yako, ukirejea pale, simama tu, ungojee tuseme neema kwa pamoja tunapotoka. Karibuni kwa kipindi cha matoleo. Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema. Asante sana, asante sana. Thank you. Kwa hivyo kwa nafasi hii ambayo nimetunukiwa, ningependa kumkaribisha askofu wetu Bishop Mwema katika madhabahu ili akaweze kutusalimia jioni ya leo. Karibu sana askofu.
Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja kwa kuhudhuria mkutano huu. Nikiwaona moyo wangu unabarikiwa. Thank you so much, Reverend